Nasikia watu wamesimama hapa wawili na wametaja neno hili na nikajua tuko katika roho. Thank you. Danieli 11:32. Danieli 11:32. Nitasoma kwa jina la Yesu. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Don't ignore that sentence. Usipuuze tu hayo maneno. Nitarudia. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Flattery. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Nitarudia. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Utukufu uko na wewe Mungu, tumaye neno lako kwa wakati na kwa watu wako hawa, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wetu ni Mungu wa agano, na tuko katika agano. Kama hukujua wokovu huu ni agano, ni makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Na ni agano ambalo ni la mwisho. Nikisema ni la mwisho, maana yake hakuna hitaji la agano lingine lolote kati ya Mungu na mwanadamu. Halipo na halitakuwa. Waebrania maandiko yanasema kwamba kama lile la kwanza, maana yalikuwepo maagano mengine kati ya Mungu na wanadamu. Mungu alifanya agano la kwanza na Adamu, wakati Adamu aliasi akaanguka, na maandiko yanasema akakuja akamfunika na ngozi ya mnyama. Maana yake kuna mnyama alikufa. That is the Adamic covenant. Ya pili lilikuwa ni agano la Nuhu, wakati Mungu amemwokoa Nuhu na maji yameisha akitoka kwenye safina, na Nuhu akamjengea Mungu madhabahu na akamtolea sadaka za wanyama pale ambao ni wasafi. Mungu akasikia harufu nzuri na akafanya agano na Nuhu kwamba hatamaliza tena nchi kwa maji. Na toka pale tunamuona Abraham, agano la tatu, we call it the Abrahamic covenant. Mungu akaingia katika agano na Abraham. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanifuata sema amina. Na agano lile wa Israeli leo ulishikilia wakisema kwamba mojawapo ya ishara ya agano hizo ni tohara ya mwili. Lakini na yeye Paulo anawakanusha, anawaambia kama ingelikuwa agano la Abrahamu na Mungu ni kwa ajili ya tohara, basi Mungu angemhesabia haki, angemhesabia haki. He should not have counted him righteous, kwa sababu alimhesabia haki kwa imani yake, na baada ya kumhesabia haki, maana amemwamini, ndipo akapashwa tohara. Bwana Yesu asifiwe. Akupashwa tohara ndio ingie katika agano. So anawaambia na wakosoa katika Warumi, anawaambia mnakosea. Agano likaja lingine la Musa na Mungu, the Mosaic Covenant, lililoshikana na agano la Walawi, the Levitic Covenant. Mambo haya yajue sana mpendwa, yajue, ili mtu akikuongelesha kuhusu maagano ya nyumbani kwenu na madhabahu ya nyumbani kwenu, umuulize maswali ambayo ni ya muhimu sana. Usipotoshwe, maana wengi leo wanapotoshwa, wamepoteza hela, Maana kuna mtu alisimama na hakusimama na ukweli, na kwa sababu watu hawakujua agano lao, akasimama na flattery words, maneno ya kuwapotosha. Inaendelea kila mahali, mpaka kwa maruninga, ipo kila mahali. Be careful. Agano la Kilawi ambalo lililete mfumo wa sheria, the civic law, the ceremonial law, the moral law, lakini halikuweza kusaidia watu. Wakalete kuchinja wanyama ili wasamehewe dhambi. Yote hayo maagano hayakutosha. Baadaye Mungu anasema nimempata mtu ambaye anautafuta moyo wangu, ambaye ni Daudi, usimlilie Sauli. Na akamwinua Daudi na akampenda dada wao, na baadaye akaingia katika agano na yeye, agano la Daudi ambalo anasema ni la milele, maana ni agano la rehema. Hata kama wana wako watakuja kuniasi na kunikosea, lakini katika kuadhibu nitakumbuka rehema. Agano la Daudi lilikuwa ni la rehema. Mengine yote maagano yaliisha wakati ambapo agano la Kristo lilikuja. Agano lililipo na yote yaliishia katika agano la Kristo ni agano la Abrahamu na agano la Daudi. Agano la Abrahamu lilikuwa la imani, ndio unasikia anaitwa baba yetu wa imani. Musa haitwi baba yetu wa imani, maana lile agano lilikwisha. Yesu akasema sikuja kuiondoa sheria, nimekuja kuitimiza. Na sheria yote hiyo anaiweka katika maandiko mawili: mpende Bwana Mungu wako na nia yako yote na nguvu zako zote na mwili wako wote, na mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. That is the whole law. Na Yesu anasema nimekuja kuitimiza. La Abraham liko entwined ama liko ndani ya agano la msalaba, maana ni kwa imani, ni kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tunaamini na tunapokea hiyo neema, tunaokolewa kwa rehema ambazo Mungu anatuonyesha mpaka leo. Are we together? So tuko katika agano, na Biblia inasema wale ambao wanafanya nini? Wale ambao wanafanya nini? Wanafanya maovu juu ya hilo agano, atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Watu wameokoka and they are in this covenant, lakini watu wanaoitwa wa Mungu hawamjui huyo Mungu, hawajui hilo agano, hawataki kumjua huyo Mungu. Kile kinachotendeka, wako upande ule wa kwanza wa hiyo scripture, wako upande wa kwanza wa Danieli 1:32, maana iko na sehemu mbili. Sehemu ya pili inasema watakuwa na nguvu, watu wa gani? Na wataweza kufanya milipuko. Kina nani hao? Wengine watapotoshwa, lakini kuna wale watakuwa na nguvu na kufanya milipuko. Uliza jirani, uko pande gani? Lakini wote wanaongelewa ni watu wa Mungu, wote ni watu wa Mungu, sio wale walio na ugoro na kuvuta mafegi na kufanya vitu kama wote. Ni kwamba lazima kufanya bidii sana kujua maisha haya ya wokovu ni kitu gani, ukapate sana kumjua Mungu na ukajijue sana. Mchana wa leo nataka kuleta kwa ufupi fundisho hili ama mahubiri haya ninayoyaita they shall do exploits, watatenda milipuko. Geukia jirani mwambie tutatenda milipuko. Mwambie tena yule mwingine utafanya milipuko. Ambia yule yuko nyuma utafanya milipuko. Na yule yuko hapa mbele mwambie utafanya milipuko. Na kama anasikia unampigia kelele sema nitafanya milipuko kwa sauti kubwa. Haleluya! Kiwango chako, muundo wako, maisha yako, Desturi ya mtu ambaye ako ndani ya Yesu Kristo na anaelewa mambo haya ya msalaba na maisha haya ya wokovu, maisha yake si ya kawaida, ni ya kufanya milipuko. Maana yake anafanya vitu zisizo za kawaida. Mnamfungia huku, mnampata alipita kule. Nasema wanakufungia, wanapata uko pande ile ingine. Exploits. Mambo yasiyo ya kawaida. Kwa nini? Umeanza kujielewa. Kuna maagano, kuna makubaliano kati yako wewe na Mungu. Yajue sana, yajue. Nasema hivi, kati yako wewe na Mungu kuna makubaliano, yajue sana. Nikiwa hapa Bwana ameniongelesha makubaliano hayo, zinaitwa covenant rights. Wakati tunasema tunavunja madhabahu, vunja madhabahu ya nyumbani, vunja madhabahu, vunja ya babu, vunja ya yule babu mwingine, vunja yule mwingine. Kuna ingine ya babu mwingine haujui na hutavunja. Sasa sikiliza nikwambie, ufahamu ni kitu cha muhimu. Understanding. Kuna level za nguvu ya Mungu. Kuna levels, kuna viwango za nguvu ya Mungu na kuna milango ya kufikia hizo nguvu, kama vile kufunga na kuomba. Lakini kuna lango ambalo ni zuri linaitwa knowledge. Inaletaga nuru. Ukisoma neno na unaiona na unaelewa vile ilivyo, unapata power ambayo haikuji na kuondoka kesho. Ngoja nikuonyeshe vile nasema. Kumbukumbu la Torati, mhubiri mmoja ana kanisa la watu 30 miaka ya 80, anang'ang'ana wakati huo. Hana mbele na nyuma. Alikuwa na kale ka VW kale kanakaa kapitu. Anasema siku moja akiomba Mungu, maana alikuwa ameomba sana kuhusu fedha. Maono alionayo ni kubwa na hana fedha. Anasema siku moja akaona Kumbukumbu la Torati 15:26. Maandiko anamwambia hivi. Wewe hutakopa, bali utakopesha, na hata utakopesha na mataifa. Nuru ikamulika huku na ikamulika moyo wake, akajiona vile alivyo, akasimama, akajiongelesha na akawaongelesha wasioonekana. Akawaongelesha na akawaambia, msikie, kuanzia leo nimejijua mimi sikopi, sitakopa, si kwa sababu sitaki, niko katika agano ambalo ni X kwangu kukopa. Kuna mtu ananifuata? Accessing the power of God through the illumination of the word of God. Jua sana makubaliano yako na Mungu. Leo tunapoongea kuanzia miaka 80, leo tunapoongea, juzi nimeona wakimreti watu wa mataifa na wanasema yeye ilikuwa yeye ndiye mhubiri mtajiri. Si sifa nzuri hiyo, maana hatuendi hivyo. Lakini Mungu kupitia neno hili ameaccumulate wealth. Afrika yeye ndiye mhubiri aliye na hela. Lakini juzi nimeona wakisema kwa wahubiri wote mpaka kina Kenneth Copeland, wote hao hawamfikii huyu jamaa na yuko hapa Afrika. Neno moja la Mungu likikumulikia maisha yako yanabadilika. Elewa maagano haya. Biblia inasema lakini hao wamjuao Mungu wao, you shall do exploits. Know your God. Mjue Mungu wako. Shida iliyoko kubwa sana ni kwamba kanisani baada ya tumeokoka, and I'm saying this with all humility, na nena na unyenyekevu wote, na naomba kwamba mahubiri haya yakapate kutuamsha, neno hili likatuamshe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo kutoka usingizi. Baada ya kuokoka tunakaa tunangoja siku ile Yesu atakuja na twende mbinguni, na hatujijui sisi ni nani. Hauwezi ukajijua kama usipomjua huyu Mungu, usipoelewa makubaliano yako na yeye. Wale walikuwa hapa Alhamisi tulisema hivi, neno la Mungu ndiyo kioo cha kukuonyesha wewe ni nani. Kama hausomi Biblia, I am very sorry for you, wewe ambaye umeokoka. Nasema hivi, kama hausomi Biblia, Deliberately, kwa bidii, kwa nidhamu, I am very sorry for you. Kwa sababu hapo ndipo adui anajua nguvu yako ipo, hapo ndipo anajua njia yako ipo, hapo ndipo anajua mafanikio yako na hujawahi jiuliza ni kitu gani hiki wakinanishika. Kila ninapofungua Biblia, hata kama ni saa 2 asubuhi, nikianza kusoma naanza kusinzia. Hujawahi jiuliza nini? The truths, kweli zile ambazo ziko hapo ukizijua. Yesu alisema mtajua kweli nayo itawaweka huru. Tunakuwa na culture, na wacha niseme hivyo wachungaji, I'm very sorry to say, lakini tumekuza culture katika makanisa, culture ya watu wa Yesu ambao hawamtaki huyo Yesu, hawajui fellowship ni nini ya Yesu. Tuko na jina, na wala sisemi tuna dhambi, hapana, lakini hatujaelewa vizuri. Kijana wa Jonathani ambaye ni mjukuu wa mfalme wa kwanza Sauli wa Israeli anaitwa Mephibosheth. Huyu kijana anateseka baada ya baba yake amekufa na babu amekufa. Miaka yake yote sasa ni mtu mzima. Anateseka akijuaga mimi nilikuwa mjukuu wa babu yangu alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Anateseka kwa sababu ajui kuna agano kati ya baba yake na mfalme Daudi. Hadi Daudi akajua na akatumana. Mambo ambayo yako katika wokovu huu ni makuu. Haujaona kitu bado. Nasema hujaona kitu bado. Hicho ambacho kinafanya wanaume wanatembea, vifuli zao zinaponya watu. Ushawahi jiuliza ni nini? Watafanya miujiza. Mjue sana Mungu wako. Sikiliza sentence hii. Kujua mtu kuna kufanya umuone tofauti. Knowing someone makes you have a different perspective about them. Lakini sikiliza hii ingine inafuata. Vile nimeandika asubuhi. Knowing God makes you not only have a different perspective about him, but also about yourself. Kumjua mtu kuna kufanya uanze kumwelewa tofauti. Si ni kweli? Unakaa wapi, unaitwa nani, unafanya kazi gani, unacheka na yeye, oh, unaanza kumuona tofauti. Unaweza ukaona mtu anakaa kama askari kabisa, amenyoa kama askari kabisa. Unasema mtu, ukianza kumuongelesha, unapata kumbe hata ni mchungaji, lakini anakaa karao, anakaa kutisha. Sorry, maaskari hamkai kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua mtu unaanza kumuona kwa njia tofauti. Lakini ukimjua Mungu si kwamba tu utamuona kwa njia tofauti, lakini wewe utajiona kwa njia tofauti. Shangilia Bwana na useme haleluya. Utaanza kujiona kwa njia tofauti sana. Know your God. Geukia jirani mwambie mjue Mungu wako. Kujua kwa Kiingereza neno ambalo limetumika hapo ni neno yada. Maana yake ni kuona tofauti ama kuchunguza, find out, distinguish, to know by experience, to recognize. Wale ambao wanaomjua huyu Mungu tena ni Mungu wao. Hilo neno linaniogopesha. Maana sio wale wanaomjua Mungu, ni wale wamjuao Mungu wao. Watakuwa na nguvu na watafanya milipuko. Wacha niweke pause hapo kidogo. Elewa hivi, neno Mungu ambaye ametajwa hapa ni Mungu wetu, Mungu wa wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia upande ule mwingine elewa, kuna miungu, kuna wale wanajiita miungu, lakini sio, of course tunajua sio miungu, wanajiita miungu na wanaabudiwa. Lakini elewa hivi, mtu yeyote ambaye ana bidii ya kumjua Mungu wake, hata hao waganga, kile unafanya unaona wanainuka, wana bidii, wana juhudi ya kujua miungu yao sana. Sasa mmenyamaza. Na kwa sababu ya hiyo bidii yao tunaona wana nguvu na wanafanya vitu za ajabu. Lakini mimi na wewe, Bible inasema tukafanye bidii tukamjue sana huyu Mungu wetu.
Tusidharau agano hili, tusiliachilie agano hili, tumjue sana huyu Mungu wetu. Mambo mawili huwa yanatendeka na mtu ambaye ana bidii ya kumjua Mungu. Number one, maandiko yanasema atakuwa na nguvu, utakuwa na power, utakuwa strong. Sema power. Iwe ni ya kihela utakuwa nayo, iwe ni heshima utakuwa nayo, iwe ni ya upako utakuwa nayo. Mtu aseme power, mwingine aseme power, wanne waseme power. Hallelujah, hallelujah. They shall be strong. Na wataanza kufanya vitu njia sio za kawaida. Ati kwao hakuna mtu ashawahi jenga jengo la nyumba ambayo ni ya kueleweka. Wacha ya kujenga ya kueleweka. Watakusikia si hapa mashinani, huko mjini wanasikia yako ina ghorofa 4. Exploits. Exploits. Nasema exploits. Usikubali kujiona na macho ya mchawi wako. Hey! Adui wa Israeli ambao walikuwa ni majitu, Israeli wale wadadisi 10 wakajiona na macho yao. Usikubali kujiona na macho ya adui wako. Usikubali kujiona na macho ya historia yako. Usikubali kujiona na macho ya kinachokupinga. Jione na macho ya, nasema jione na macho ya Yesu. Anakuona ukiwa na nguvu, anakuona ukiovercome. The people who know their God. Naenda ukafanya milipuko kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Utafanya milipuko. Unapoendelea kumjua Mungu huyu, pointi yangu ya pili nataka kumaliza, tuombe mahali hapa. Unajua, ngoja nikuonyeshe. Unapoendelea kumjua Mungu huyu, kitu hutendeka. Utaanza kuelewa mambo tofauti sana. Biblia inasema mimi na Baba yangu tutakuja kukaa ndani yake. Umesikia hiyo? Wangapi wanajua Mungu anakaa ndani yao? Okay, weka mkono chini. Una hiyo habari kwamba Mungu anakaa ndani yako. Wangapi wanaamini Mungu anakaa ndani yao? Usinyoshe mkono. Kuna kujua na kuna kuamini. Mambo mawili tofauti. Biblia inatuonyesha tena na tena habari za watu ambao walitembea na Mungu. Mungu alikuja akawa nao. Sasa hii ni zaidi ya kuwa na, ako ndani yako. Danieli hapo hapo 3:16 na 17, kwa ajili ya muda tutaruka tusome 23 na 25. Danieli 3:16 na 17, alafu 23 25. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. Nitasoma kuanzia mstari wa 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Hamna haja. Ambia jirani hamna haja. Ona watu ambao wanamjua Mungu wao. Ona vile wanavyoongea. 17 maandiko yanasema kama ni hivyo, hivyo vipi? Yaani tutatupwa kwa tanuru la moto. Kama ni hivyo, maana sisi goti letu hatutapiga. Anasema kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Anaweza. Kuna mtu yani amemjua Mungu kiasi cha kwamba anajua Mungu anaweza akafanya kitu na yeye asichomeke na moto. Aya, aya, aya. Tingisha jirani kidogo, mwambie mjue sana Mungu.
Yaani mtu anapata revelation ya Mungu, nuru inaingia ndani yake na anaamini kabisa, mimi Mungu ana uwezo wa kufanya kitu na mimi, moto usinichome, na kwamba siendi na vile adui ananiona. Wewe unaniona nikichomeka, Mungu ananiona nikiwa niko ndani ya moto sichomeki. Nimetangulia kukwambia usijione na macho ya adui yako, usikubali. Na kama ni hivyo, vipi kama utatutupa huko Mungu wetu? Maana anasema hivi Nebukadneza, na nione ni Mungu yupi ambaye atawaokoa na mkono wangu. Maana wanakataa kuabudu Mungu wa mfalme. Ni anaomba nikwambie hivi, hapana mwingine wa kuabudiwa. Hata kama mwingine atainuliwa na nani, hapana mwingine wa kuabudiwa. Weka mguu wako chini na useme nimeokoka na sina mwingine wa kuabudu isipokuwa ni Kristo. Wengine wanashtuliwa kidogo wakati wa Christmas, unasikia njooni nyumbani. Watu wakienda nyumbani wanapata mganga ameletwa vile mdada alikuwa anasema. Na mtu anaangalia, anaangalia, baba anasema mimi ndio nasema nyinyi wote kaeni chini mumwagiwe maji haya. Ni maji matakatifu, ni maji ya nini? Hayajaletwa hata na mubea, yameletwa na mtu amevaa mavitu zingine na amekaa fani na anakumwagia maji, si maji ni mkojo. Haya kabashaka. Hapa kutatoka watu watafanya milipuko. Hapa kutatoka materrorist wa ufalme wa giza. Shetani yako kwa matata. Tingisha jirani, mwambie yako kwa matata. Ninaenda kuanza kumfahamu sana huyu Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nakataa, sema nakataa kujiona na macho ya adui. Najiona na macho ya Yesu. Mimi ni zaidi ya mshindi. Piga shangwe na vigelegele. Ati ni Mungu yupi atatuokoa? Wanamwambia Mungu wetu ana uwezo, sio huyo wako. Mungu wetu sisi. Yaani hawa ni watu wanamjua huyu Mungu kiwango cha kwamba hakuna mashaka. Si kubahatisha, wanamjua. Tunapokuja kwa moto, yeye anaitwa moto ulao. Sasa moto wako mfalme, tangu lini ukashindana na moto ulao? Zinaanzania wapi? Wewe turushe huko, sisi kwanza tutakuwa tunatafuta mafulana tuvae. Watu wanaomjua Mungu wao. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. 23. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Maana walirushwa wakaanguka na wamefungwa. Sawa sawa. Sio kwa bahati mbaya walianguka, Mungu aliruhusu waanguke.
Amen.
Kwa nini pastor? Ngoja usikie. 24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne. Naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Wanatembea, hawajaanguka, wamefunguliwa, hawajafungwa. Mungu aliruhusu waanguke ndio wainuke na waanze kutembea. Haleluya, haleluya. Mahali ulipo leo si kuanguka tu, Mungu ameruhusu. Unaenda kuinuka kihela, unaenda kuinuka kiuchumi, unaenda kuinuka katika jina la Yesu, na utaonekana ukitembea. Nasema utaonekana ukitembea. Haya, utaonekana ukitembea. I feel the anointing in this house. Utaonekana ukitembea, sio kwa miguu tu. Utatembea hata na maprado. Utaonekana ukitembea, utaruka na ndege. Aliyekufunga akafikiri utabaki kijijini, sivyo ilivyo. Wachana na Mungu kumuuliza maswali. Mwambie Shadrach, Meshach, Abednego walianguka Kwenye tanuru la moto, ili kwamba ukawainue tena na ukawaweke huru. Naona ukiinuliwa. Hiyo hali si permanent. Zilienda wapi zilizowafunga? Kama zililiwa na moto wao sijui, lakini Mungu hufuata sana mtu anayemjua, maana anajua huyu anaelewa maagano, makubaliano yangu mimi na yeye anayaelewa. Nisipotimiza agano mimi nitakuwa ni nani? Nisipomlinda si atanirudia aseme nimevunja agano? Lakini usipojua, shetani husimama na kusema ajui hilo. God help us. May God help us. Bwana Yesu asifiwe. Akasema naona na ni mtu wanne, wako wanne, yule wanne ni kama mwana wa Mungu na ni mwana wa Mungu. Wakamwambia ni kweli. Kutoka hapo ndani ilikuwa ni kizaazaa, maana hakuna wa kuwatoa, na wanatembea hawataki kutoka wenyewe, wana display power. Sema power. Huko huko katikati ya hao wachawi utatembea, huko huko katikati ya kile kiovu wanafikiria utatembea, hautatoroka. You will not run away. Kwenda kwako ng'ambo hautaenda kwa sababu wachawi wa kijiji kwenu walichacha sana. Hapana, utaenda kuhubiri Injili, maana unataka. Maandiko yanasema Nebukadneza mwenyewe ndiye aliinama akawaita Shadraka, Meshaki, Abednego, tokeni huku. Hakuna mtu wa kuwatoa, hakuna namna ya kuwatoa huko, maana hakuna mwingine anaweza akafanya kama wao. Sema nitamjua huyu Mungu wangu. Wanaume wakatoka wazima. Yes sir, ulikuwa unasemaje? Wakawakagua hawanuki hata moshi. Nenda ukatende milipuko katika jina la Yesu Kristo. Kizazi hiki kinahitaji watu sio wale tu wanaojiitanisha na huyu Yesu, maana hata wafunga mairizi wanajiitanisha na huyu Yesu. Kizazi hiki kinahitaji watu ambao wanamleta Yesu waziwazi, anaonekana waziwazi, akitenda waziwazi. Mtu aseme ni mimi nitamfunua Yesu kwa kizazi hiki. Piga kelele na shangwe katika jina la Yesu. Watu wamjua Mungu wao. Acha nikuonyeshe mfano wa pili kisha twende nyumbani. Luka 5 mstari wa 4. Luka 5 mstari wa 4 na 7. Hiki ndicho kinaua wateule. Unaona wateule wanauziwa vitu kanisani. Maji, ile maji ya Maji ya chupa. Watu wanauziwa mkojo. Sio mpaka mfagio, nenda ufagie majini yataenda. Na kuuliza, hauelewi uko katika agano wewe? Mungu wako amekwambia nini? Elewa kile Mungu amekwambia kuhusu wokovu huu. Hiyo ndio haki yako ya agano. Mambo mengine wateule wanaomba na shangaa, nasikiliza, naogopa. Kwa sababu wanaomba kama mtu asiye na agano na Mungu. Vitu vingine ukizijua si za kuomba, ni zako uwe nazo. Unasema nimeleta doctrine mpya. Si mpya. Je, unajua kulindwa na salama katika maisha yako? Unajua ni haki yako wewe ambaye umeokoka? Unajua hivyo? Je, unajua hivyo? Wakolosai 3:3. Maandiko yanasema nini kuhusu hiyo haki? Ya kwamba umefichwa ndani ya Mungu kwa njia ya Kristo. Umefichwa. Umefichwa, uhai wako umefichwa ndani ya Mungu. Wacha uko ndani ya Mungu, umefichwa uko ndani ya Mungu. Oh my God. Protection is a covenant right to the children of God.
Amen.
Na mtu anakuambia shika maji haya, nenda unyunyizie hivi na utalala salama. Ni irithi unapewa. Amka wewe mtoto wa Mungu. Na sasa hiyo mtu amekunyang'anya 35,000. Uliyeninyang'anya 35,000 nione baadaye. Uliingizwa kwa maagano mpaka tuyavunje na uanze kujielewa wewe ni nani ndani ya Kristo.
Si alikuwa ni mtu wa Mungu tu, ni dhabihu nilitoa dhabihu. Sikiliza nikwambie, people don't know what they are talking about. Pastor, nafikiri sitapendwa sana. Na sitafuti kupendwa sana. Natafuta watu wa Mungu waujue ukweli. Na ninaelewa mwito wangu. Nimetumwa kanisani na nimetumwa nje kwa mwenye dhambi. Kanisa lilijue ni nani likahubiri Yesu. That is my mission. Nisipokuambia huo ukweli na kudanganya. Na nitakuwa na hatia mbele za Mungu. Luka 5 mstari wa 4 hadi wa 7. Nisikilize ama tusome pamoja. Hata alipokwisha kunena, huyu ni Bwana Yesu. Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kama Biblia ni yako, weka laini, lakini kwa neno lako. Neno kubwa hapo ni hiyo, lakini kwa neno. Hebu rudia, lakini yes, nitazishusha nyavu. Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Hawa ni wavuvi, they are experts, they are professionals, na wamevua usiku wote, maana samaki wanavuliwa usiku na hawajapata chochote. Bwana anakuja asubuhi na anaingia kwa chombo chao na anatumia mashua yao. Na akimaliza kuhubiri anawaambia sasa twende vilindini, rusheni nyavu. Sasa wanachanganyikiwa, maana wewe ni professional, unaelewa hiyo kazi. Mchana ndio utapata samaki kabisa, na ni mchana. Sasa Simoni anamwambia usiku wote sisi tumefanya kazi hii, tunarusha lete hakuna kitu, tunarusha lete hakuna kitu mpaka asubuhi. Sasa wewe unasema turushe saa hii, yeah. Simoni akamwangalia, kuna namna alimuelewa Yesu. Haikuwa guesswork. Hapana. Anasema tumefanya kazi usiku, lakini kwa neno la, lakini kwa neno, lakini kwa neno lako. Ni nani ameongea? Amemfahamu yule ameongea. Kama ni ndugu yake angeongea wangebishana. Petro alikuwa na ndugu yake anaitwa Andrea. Turushe tena, angemwambia Andrea, wewe toa ujinga hapa. Sasa hivi unaona ni saa ngapi? Twende nyumbani. Kama ni mtu mwingine angemwambia haiwezekani. Lakini sikiliza vile anamwambia Yesu, kwa neno lako. Haya haya haya. Si umesema turushe kwa hilo neno. Mimi ninaamini hivi, wewe ninakujua, kile unachosema lazima kitokee. Sina mashaka. Vile ninavyokujua Yesu, ukisema umesema na itatendeka. Haijawahi onekana watu wakarusha nyavu saa kama hizi, lakini kwa neno lako nitarusha. Haijawahi onekana mtu akavua samaki saa kama hizi, lakini kwa neno lako nitapata. Kwa neno lako Yesu nitapata. Haijawahi onekana mtu ana degree akaingia kwa hiyo ofisi, lakini kwa neno lako lile umesema nitaingia kwa hiyo ofisi. Haijawahi onekana mtu wa kijijini kwetu akawa katika nafasi ya heshima, lakini kwa neno lako. Mtu atingishe jirani, mwambie jirani kwa neno lake. Oh, kabaya shataya. Kwa neno lake. Wengine ni waongo. Umeona hata mchawi hapa vile alisumbua jamii, anaongea maneno ambayo ni matupu. Huyu Mungu akiongea neno lake si tupu. Huyu Mungu akiongea neno lake ni lizito. Neno lake ni kweli. Neno lake lina uzima. Usiogope hata kama hakipo, hata kama haukioni. Akisema amesema. Haya ya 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 ya. Akisema amesema. Haya baba usakatasaka. Nasema Mungu akisema amesema. Nisikilize, wafanye vile wanavyofanya, Mungu hajaongea.
Wewe wacha wasumbuke, wacha wafanye vile, Mungu hajaongea. Utaona milima, Mungu hajaongea. Wacha waone wameshinda, lakini elewa ndani yako Mungu hajaongea. Mungu ataenda kuongea na wewe, atasema achiliwa, atasema pita, atasema inuliwa, atasema barikiwa, atasema nenda kwa mataifa, ataachilia na upako wake juu yako, atasema huyu ni mtumishi wangu. Kuna siku ya kuheshimishwa na Bwana inakuja kwa neno lake. Oh, shakabaya. Lakini kwa neno lako. Ni nani anayeongea? Lakini kwa neno lako. Huyo ni zaidi ya baba. Baba yangu nakumbuka aliniahidi na haikutimia, lakini huyu ameongea. Ako historia yake hajawahi sema kitu ikashindikana. Anaongeaga na wamama ambao hawajawahi pata watoto wakapata watoto. Wacha tu ambao wanasumbuka na ni wadogo, wamama katika uzee wao miaka ya 90, anaongea na yeye anapata mtoto na anazaa vizuri bila operation na mtoto anakuwa. Yako inakuja. Yako inakuja. Mpigie Yesu makofi mazuri sana. Mjue, mjue ni Mungu wa maagano, mjue naye hutunza maagano yake. Kile ambacho amesema kuhusu wokovu atatimiza. Mjue, usiwe na mashaka naye. Yesu alitamatisha maandiko hayo akasema hivi katika Yohana 14:12. Hayo hayo maandiko ambayo Danieli ameyasema, Yesu anayatamatisha anasema hivi: amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Mtu aseme ni mimi. Generation hii, mnanisikiliza watu wangu? Wewe ukitaka panda juu ya mti kama Zakayo, shinda ukisema nimeokoka, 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 pasipo na evidence ya hicho unachoamini, people have a right to ignore you and to dismiss you. Usipokuwa na kile Kiswahili wanaitaga kisibit, kama ni Kiswahili kizuri hicho, exhibit, kidhihirisho cha kwamba huyu ninayemwamini anafanya hivi. Mnanisikiliza wateule? Usipoweza kudhihirisha huyu Yesu nayemtaja aonekane na macho ya nyama, hata ukipanda juu ya mti na ushinde hapo ukisema nimeokoka, nimeokoka, watu wana haki ya kukudharau na kukupuuza. Na ndio naona saa zingine tunahubiri crusade na watoto wanacheza mpira pale. Power to produce evidence hakuna. Sitahubiri hiyo injili, sikuitiwa hiyo injili, sikuitiwa hayo maisha. Watu hawa kote walikoenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wale waliomwamini Yesu walidhihirisha kile wanachoamini. Ilibadilikia wapi sisi? Nasema hivi, kulete taifa nzima kwa Yesu haichukui muda, haichukui muda, ni kazi ya siku moja. Inawezekana kwa siku moja taifa kama hili la Kenya likakuwa arrested na kila mtu akasema I want to be a follower of Jesus, wakiwa kwa magoti. Niulize, inawezekanaje? Imeandikwa hapa kwa historia yetu ili tuelewe tumeingia katika agano linakaa namna gani. Israeli wamepotoka na mwanaume mmoja anasimama anasema, sivyo hivyo, mnaabudu Mungu tofauti, tukutane Karmeli. Mungu aniinulie kina Elijah. Biblia inasema tumezungukwa na wingu. Mpaka unausikia mara ya pili leo. Jana ulinijia, leo umenijia asubuhi na nausikia tena upako wa wingu la mashahidi.
Maandiko yanasema tumezungukwa na wingu hili la mashahidi, mashujaa wa imani waliotutangulia, joho zao zipo hapa, zipo hapa. Nikisema Mungu ainue kama Elijah, sibahatishi, siongei kwa msisimuko. Joo hilo lipo. Mtu ambaye anabadilisha kizazi chote, the spirit of Elijah uunganisha, it is a generational spirit, national spirit, a dispensational spirit, inalete watu wote attention yao na wanageuka wanamwangalia Mungu. Akasema tukutane Karmeli, ijulikane leo ni yupi Mungu. Si kwamba ati tuna crusade na wengine pale wanapiga kelele wanasema, oh, zimeni vyombo zenu kwanza tumwabudu Mungu wetu. Ilifika wapi hapo? Nimekwambia leo injili hii kama haikusumbui, angalia sana moyo wako. Tunahubiri crusade na wengine leo alala la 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 la. It is okay. Mtu aabudu kile anachoabudu, lakini nakwambia hivi, inachukua mtu ambaye anasema mimi nitamjua huyu Mungu. Vitu zisizo za kawaida hufuata watu ambao wana kiu na Mungu, ambao wanasema Mungu, jana nimeona umenyanyua mmoja, bado sijaona ukifufua. Na akifufua unamwambia bado Mungu umefufua, na zeruzeru hujabadilisha, hujamrudishia ngozi yake. Mungu, sijaona bado umerefusha ile nywele. Usitosheke na kile Mungu anafanya. A continual thirst for the manifestation of God. Na Yakobo anatukumbusha, anatuambia Elijah alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Ona zile vitu anafanya, anasema hakutanyesha, na hakunyesha hata mkitaka hakutanyesha. Iteni kina maji marefu na wote, hakutanyesha. Kwa nini? Kuna mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni mtu anayemjua Mungu. Mtu yeyote anaweza akaitanishwa na Mungu, lakini kuna mtu wa Mungu amesema hakunyesha, hakunyeshi. Na siku ile anasema kunanyesha, anafungulia na kunanyesha. God raise people. Andika haraka. Utamjuaje Mungu? Namba moja, lazima iwe ni chaguo. It is a deliberate choice. Number two, it is ni choice. Unaweza ubaki vile unakaaga siku zote na uendelee na maisha hayo, na kweli Kristo akija utaiona mbingu, lakini kule mbinguni pia kuna vyeo, kuna kutuzwa. Utatuzwa nini? So number one, utamjuaje huyo Mungu? Ni chaguo la kihari. Yes, ni chaguo la kihari. It is a deliberate choice. Pastor hayuko, lakini utasoma Bible, utafanya, utamtafuta huyu Mungu. Number two, hali ya moyo wako iko namna gani? Kwa nini unataka Mungu ajifunue kwako? Yesu akija kwako leo, utafanya nini na yeye? Asimame mbele zako akwambie mimi huyu hapa. Utamwambia nini? Utaanza kumwambia nataka biskuti, nataka chakula, nataka mavazi, Yesu nataka kiatu. Utamwambia nini? What do you do with Jesus? Moyo wako unamtaka Mungu kwa nini? Hiyo nisikilize nikwambie, wakati wowote nguvu ya Mungu ilidhihirika, ilitegemea hali ya yule mtu ambaye Mungu amefunua nguvu yake kumpitia. Nenda ukaangalia kote kwenye Biblia. Popote Mungu nguvu yake alionyesha, ilitegemea moyo wa yule mtu ametumiwa na Mungu. Petro na Yohana, nguvu ya Mungu inadhihirika, kiwete anatembea, mtu hajawahi tembea. Na wakati anarukaruka akaja akajishikilia Petro na Yohana, na watu wote na ibada imesimama, kuliko wamwangalie, wakaanza kuangalia Petro. Petro akawauliza, mnatuangaliaje? Ni kama ni kwa nguvu zetu ama utaua wetu mtu huyu anatembea leo. Moyo wao, hali ya moyo wao, hawakutaka nguvu ya Mungu idhihirike, hawakutaka Mungu aonekane kwa ajili yao, kwa ajili ya utukufu wake. The heart, condition of your heart.
Chunguza moyo wako na umwambie Mungu, ninataka moyo wangu ukae tofauti. Nataka nikuone wewe kwa ajili yako. Sitafuti kujitafutia jina, sitafuti kujitafutia mali. Nataka utukuzwe jinsi ulivyo Kristo. Pasipo na nguvu ya Mungu kudhihirika, mambo haya anasema they shall do exploit. Pasipo na uweza wa Mungu kudhihirika, wapendwa, ndio unaona wokovu umepunguzwa, umekuwa ni dini. Na mtu anaweza akachagua aokoke ama asiokoke. Kwa nini? Anaangalia mavazi ya walokole, anaangalia maisha ya walokole, maana hakuna kitu kingine ya kuangalia. Na anasema hakuna kitu cha muhimu hapa. It's a boring life. Lakini acha nikwambie, amua wake fire. Amua Mungu adhihirike katika maisha yako. Wafalme watakuja kubisha kwako. Si juzi ile ingine imekuwa hivyo. Si wamekuja kwa mtu wa Mungu na wakabisha wakiwa juu ya farasi zao. Mtu wa Mungu hata hakutoka kumsalimia huyo jamaa. Mbia nenda tumbukia hapo kana roho. Kwa hiyo hapo kamtokee tu hapo kachafu wewe, nenda utumbukie hapo mara saba. Kings shall come to you. Mjue huyu Mungu, ngoja uone matokeo. Know him. Kabla hatujafika huko mbinguni, wewe mjue hapa. Anatafuta mtu ambaye atajifunua kwake. Wewe ushawahi jiuliza nini kinapeleka watu kwa waganga? Naomba nitoe mfano wa mheshimiwa. Mimi nina shida na ninakuja kwako na ni shida inakuleta na unaweza ukanisaidia mheshimiwa. Na usinisaidie unipeleke hivi hivi. Na nikuje tena na usinisaidie. Si nitaenda kwa yule MC mwingine ambaye hata si wa kwangu, sio wa eneo langu, na akinipa sikio anisikilize anisaidie, ni hivyo. Shida inapeleka watu kufanya vitu huwezi ukafikiria. Usikuwe mwepesi kuhukumu watu wanaenda kwa waganga, wewe Mkristo na hauna nguvu ya kuwasaidia. Narudia tena, usiwe mwepesi kuhukumu watu. Tuachane na hiyo tabia kanisani ya kuhukumu watu wanaenda kwa waganga na huku ndani hatuna nguvu ya kuwasaidia. Kile kinachowapeleka gizani huko si kwamba hawajui ni kubaya, wanajua kwa waganga ni kubaya, lakini ngalao wanafikiria watapata msaada, hata kama huko watadanganywa. They are trying, kwa sababu desperation ya maumivu, desperation ya shida, desperation ya umaskini inaweza ikafanya mtu afanye kitu chochote. Mtu ambaye analala njaa siku ya tatu, ukimwambia panda kwa mti, anakuambia sina nguvu. Panda nikupatie 1000, utashangaa. Alikuwa anashindwa kutoka kwa nyumba, panda nikupe elfu. Utashangaa kama ni kama mashine amefungiwa. Desperation. What is the condition of your heart? Amua, azimia ndani yako. Mimi ndimi mwakilishi wa Yesu. Niko katika agano hili. Anasema mimi ni sehemu ya mwili wake. Mimi ndio mkono wake. You are in this covenant. Na ya tatu, maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga ni lazima kama utataka kumjua Mungu. Maombi ya kufunga ni lazima. Sema nitafunga, nitaomba. Ukiamua shinda na njaa, lala usiku bila kukula na useme umeomba. Wengine wanapika usiku ndio ikifika asubuhi afungue. Yaani chakula cha kufungua asubuhi amepika usiku, cha kufungua jioni anapika mchana saa 5. Na hakuna kuomba. Naangalia masaa yamefika. Na anaenda kukula. Nafungua na sima ngumu. Ulikuwa umefunga? Pia mtu funga, omba, utamuona Mungu. Hakuna neema inaitwa neema ya kufunga na kuomba, hakuna. Kuna neema ya kuishi maisha kama ya Paulo, hauna mke, hauna bwana, kuna neema kama zile. Lakini hakuna neema inaitwa ya kufunga. Usiangalie watu kadha wa kadha kanisani ukasema hawa wako na neema ya kufunga. Intercessors ndio wanakuwa na neema, hakuna. Utasikia njaa, Na sikufichi. Kwanza siku ile ya kufunga hivi umefunga, saa 1 asubuhi ndio njaa inabisha. Sio kama siku zile zingine unakaaga mpaka jioni. Na kweli siku la lunch na ni saa 11 umekuja ibada. Siku ya kufunga utasikia njaa. Tumbo litadai. Hakuna neema. Ni wewe uweke mwili wako kwa nidhamu. It takes discipline. Kwa sababu nasema kuna kitu nataka. Nataka huyu Mungu ninayeitanishwa na yeye aanze kuonekana. Mwili umenipinga kwa muda mrefu. Masikio yangu ya rohoni yalizibika. Mwili tulia nimsikie Bwana. Mwili tulia nimwone Bwana. Na nakwambia ukimuona Yesu ukiwa peke yako, ataonekana ukiwa mbele ya watu. Ukimsikia ukiwa peke yako, utasema mbele za watu na watamsikia Yesu. Seek the Lord. Kanisa, tafuteni Bwana, wacheni mchezo. Tutafute Bwana. Nitakonda, konda. Nasema konda.
Amen.
Na hata sitakuhurumia, sitakuombea unone. Ukonde kwa ajili ya maombi. Mzuri sana.
Yes.
Mzuri sana. Nitakwambia toboa hiyo belt. Ongeza shimo ingine, ongeza ingine. Amina zilienda. It is a discipline
Amen.
ambayo itakuelevate, itakuinua kwa dimensions hukujua zinakuwa.
Amen.
Na ya mwisho, soma neno.
Amen.
Soma neno. Soma neno kama mtihani unaenda kufanya. Soma hili neno. Wachana na hiyo iko kwa simu. Soma neno. Nunua Biblia kama hii. Soma Biblia yako. Mama mchungaji ndiye anasema amen. Ninakuonyesha jinsi za kumjua Mungu huyu.
Amen.
Wacha kungojea wahubiri kama sisi wakwambie Mungu ni nani. Sisi sio sisi sote tuliotumwa na huyo Mungu.
Amen.
Very sorry to say this. And I'm not apologizing. Sio sisi sote wahubiri tuliotumwa na huyo Mungu. Na sio sisi wahubiri sote tunayemjua huyu Mungu. Jisomee Biblia yako. Tunaenda kuingia January. Amua nitasoma kuanzia Genesis mpaka Revelation tukifika December. Inawezekana. Tukiwa secondary na inawayanga, eh?
Robert Ludlum.
Ehe. Unasikia? Unasikia? Ehe.
Robert Ludlum.
Robert Ludlum. Steven Spielberg. Aha, kina James Hadley Chase, huto tulikuwa tudogo kidogo. The Concubine. Kina The Government Inspector, hizo ni za literature. Unazikumbuka? Kama ulisoma na ukafurahia, si usome tu. The Book of Mark is a story. Injili ya Marko ni story nzuri sana. Soma hiyo story ya huyo stari. Muone Yesu akiwa ndiye stari. Yule anachapa mapepo. Ona na ufurahie hiyo story. Just read it. Dini ilituharibia kusoma Biblia. Kama huna kitabu kinaitwa Biblia, nenda ununue kabla ununue nguo yako ya Christmas.
Amen.
Ya, sinasema hivi, kama hauna kitabu hiki kinaitwa Biblia, usinunue nguo ya Christmas kwanza. Nunua Biblia.
Amen.
Niambia pastor niko nayo kwa simu, wachana na hiyo ya simu. Ya simu haitawahi kujenga uhusiano wako na Yesu. Kabla ufike kwa Biblia yako, ukichukua simu saa zile unasema naenda kwa Biblia, unakutana na message. Ni aje? Uko wapi? Si tubonge leo. Hiyo ni simu. Na ulikuwa unaenda wapi kwa Bible? Kabla ufike unakutana na Facebook na kwambia Jen ametuma picha mpya. So unaenda kwa Facebook. Na ulikuwa uende kwa Timotheo. Unaenda kwa Jen. Kile umesoma hapo wakati wako mzuri kikakuingia. Ukitaka kurifaa ndio unafungua kidogo ile ya simu unakumbuka. Ambia jirani, soma neno. Mjue Mungu. Mwanaume amemjua Mungu mpaka anasema mimi ninaweza nikapenya katikati ya jeshi. Mimi ninaweza nikaruka ukuta.
Kuta kwa huyu Mungu. Huyo ni Daudi. Amemjuaje huyu Mungu? Ati mwanaume hivi unaweza ukapita ukapenya juu ya jeshi la maadui kwa huyu, umemjuaje huyo Mungu? Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama tuombe. Simama sasa tuombe.